Akizungumza na waandishi wa habari nje ya stendi ya kisasa ya Msamvu ya mkoani Morogoro, promota wa pambano hilo ameweka bayana nia na lengo la pambano hilo, huku katibu wa kamisheni ya kusimamia ngumi za kulipwa nchini akibainisha utayari wao.
Tunaleta pambano la kufungua mwaka 2019. Pambano hilo linakutanisha wababe ambao tunasema mmoja ni mkongwe alafu ni mstaamilivu na ni mjua nini anafanya. King Mada Maugo, mbunge wa Rorya, atakutana na bondia chipkizi ambaye ana kisu zaidi ya wembe, anaitwa Twaha Kiduku. Watakipiga hapa hapa Morogoro. Lengo kubwa tunachokiangalia ni kukuza vipaji. Kukuza vipaji, lazima ukitaka kujijua kama uko bora, lazima ukutane na bondia bora. Maugo ni bondia bora, amezunguka zaidi ya Ulaya nzima na amefanya vizuri nje. Ni bondia ambaye tunajua kwamba akikutana Twaha Kiduku Damchanga ataonesha kwamba utu uzima wake na ubora wake uko wapi.
Kwa mujibu wa mikataba yao, pambano kati ya Mada Maugo na Twaha Kiduku litakuwa la raundi 10, lakini pia kutakuwa na mapambano mengine ya utangulizi siku hiyo. Bado mkuzaji kwa maana promoter anaendelea kufanya makubaliano na mabondia wengine, na kama alivyosema pambano litafanyika mkoani Morogoro. Kwa hiyo tujiandae tayari kwa ajili ya kuja kuona vipaji katika mchezo wa ngumi za kulipwa. Mwaka huu tumepanga kufanya makubwa na tunaendelea kuzungumza na mkuzaji, ikiwezekana kama atakuwa kwenye nafasi nzuri, pambano kati ya Mada Maugo na Twaha Kiduku niwe la kugombea mkanda wa taifa katika uzito ambao wataupigania.
Aidha, mabondia watakaopambana katika pambano hilo nao wanaweka bayana utayari wao kuelekea mchezo huo.
Nimejiandaa vizuri kukabiliana na bondia Mada Maugo, ila napenda kuambia mashabiki wangu wa Morogoro, sawa, mimi nipo tayari kuitetea Morogoro kwa hali yoyote. Kwanza moja, nataka nimpige Mada Maugo kama Dula, kwa kwani nifundisho kwa Dula Mbabe. Yaani nataka nimuonyeshe Dula, yani ikipigo nilichompiga Mada Maugo, yani ni demo ya Dula. Napenda kuambia wadau, Mada Maugo lazima akae na Dullah Mbabe atavyofuata lazima akae. Yaani show show.
Nafurahi sana kupata game kucheza na mdogo wangu. Najua game itakuwa vizuri na ninachotaka kuambia Watanzania wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 2 mwezi wa 3 waje waone kwamba King Mada Maugo atafanya nini, kwa sababu ameongea mara nyingi sana. Unajua unapokuwa na jina lazima kuna watu wadogo. Hata sisi wa Rashid Matumla alikuwa juu sana, lakini tukacheza nao. Kwa maana hiyo nataka kuambia wapenzi wa ngumi siku hiyo wajitokeze kwa wingi, waje waone King Mada Maugo atafanya nini dhidi ya mpinzani wangu.
Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.